Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo tunapiga history ya Oburu. Eh? Oburu uko hivyo, Ruto alikuwa leo alikuwa Kisumu akifanya ile Nyota program. So Oburu alibonga hapo akadai that wao anatupeleka Canaan through Singapore na wao wanaingia kwa gava, na those who are saying that hawana shares kwa government, wao wanakuja kupromote that they are equal shares to everyone, anapata equal projects na nini. So wanasema whatever they got from broad-based government, they are hoping to get more by hizo ma CS, ma ministry, wana hope kupata more once they join UDA and from the next government. So hapo pia aka make sure ame address Kindiki, akamwambia sijali wakuji after yeye, yeye hata wataki atoke. So they are holding more talks to get some more positions, na Kindiki asijali itakuwa ko safe, of which I think that one was good to say like that, because possibly maybe Kindiki pia amekuwa akiona like, hey, hawa sasa walikuwa wamesema kitu wanataka wanachukua less ni DP. Sasa vile ameaddress akasema ni aje tukuje after wewe, pia tunaweza kosa hiyo DP na tupate vitu zingine more, tutakuwa tu pia tuko sawa. Kwa amesema hapo wameishi kuimbiwa. Sasa hii ana refer definitely to Gachagua that wao hawana shares, wafai kupata developments, wafai kupata equal shares, equal nini developments from the national government since wakuvotia Ruto. But aka make sure that ametaja wao waliingia kwa government by broad-based government, na through that arrangement wamepata so much more. So in 2027 wana back up baba, wana back up Ruto ndio wapate some more things. So hapo Kindiki nashuku kuna vile pia hiyo lazima ingekuwa addressed juu ilikuwa ni tricky, ilikuwa ni tricky vile alikuwa amedai that wao wanakujia DP, alafu waone Kindiki akiona vile Ruto alikuwa anafika fika hizo side za Western, niko sure alikuwa ameanza kuingiza maji, atanirusha nje nini nini. But sasa I hope watakuja in an understanding. So now from this shows that ODM wao wanaenda hiyo side ya UDA, lazima watawajoin tu. Watu wamekuwa promised ama kitu wanapewa hapo is much more, unaona. So during the same thing, president alisema that education ilikuwa ina mess from 2022, wao walipata ikiwa ina mess. Saizi ndio wametengeneza, wameandika walimu wengi, wamejenga more schools, universities. I think amesema 21 zilikuwa zinaenda kufungwa, ikabidi kwanza waziokoe nini nini. But pia Matiang'i akacome out akamwambia that education sahii si free, na wao hivyo watapewa chance ya kuingia gava, wata make sure that education inakuwa free, inarudi back to the way Kibaki alikuwa maintained na Uhuru penye alikuwa ameachia, wanarudi hapo. And sasa alikuwa na plead hapo hivyo na wasee wakiwapea wata make sure education inakuwa ni free. So hapo Oburu, ODM inaonekana imeenda already hiyo imeenda. ODM na UDA wako pamoja mbaya sana. Kwanza vile president alicome out akasema anataka more votes, anataka ku make sure that the difference is between 2 to 3 M. Hapo ODM it seems wana support gava mbaya sana. Pia Gladys Wanga alicome out akasema the same thing that wao wana support gava, na through this arrangement itakuwa between ODM na UDA, government itapata hizo votes, the difference itakuwa big than hata tuna expect, itakuwa huko ma 2 na ma 3M. Lakini sasa hii lazima president pia acheze vizuri, juu pia mlima hataki kuiachilia. Mlima pia ikienda hizo ni kama votes mob sana, so pia mlima inacheza bigger part kwa yeye kurudi, so atajaribu kuhold all positions despite kuwa that wase wake wanachoma side ya mlima, juu whoever wamepewa kujaribu kuleta mlima kwa president wanaiharibu kabisa, kama ule MP na ule wife yake wenye walikuwa accused kuattack Gachagua kwa church ile Sunday ingine, hiyo walikuwa wanachomea president sana. The more president amejaribu kupull mlima towards yeye, hao wanakuja wanachoma. So seems like wale ma MP wenye wanajua warudi side ya mlima for the second term ama in the next election, wao wanaendelea tu kuchoma.
Kwa sasa hiyo ni kuonesha president the more anajaribu, ana spend do, analeta wasee. Juu alikuwa na ma elections za UDA huko hivyo mlima. And zilienda fiti sana ile time president alikuwa Nyeri, I think ni Nyeri. Ndio pia gavana nini akasema yeye president wake ni Ruto, na Ruto akapull kina Wamuchomba na ule mse, ule MP wa anataka ngoje MP wa Juja towards yeye. So wase walikuwa nakaa ni kama wanaanza kuchange sides, wanataka kwa opposition, wanarudi kwa gava. Then of a sudden hawa wase wamekaa wameanza kuchoma na kuwataka wasee kwa church. Hiyo ni kumrudisha nyuma. So ina appear that ile job yote amekuwa akido kuleta wasee imeharibika tena tena, nianze tena from zero tena kujaribu convince watu. Do you think saizi vile after hiyo attack wase wali take like, ah, hisi hata si haikuwa attack kwa Gachagua, hii ilikuwa attack kwa sisi. Sasa sisi ndio tuna feel tuko threatened that sisi hata tukienda church hatuko safe. Makarao wanaweza kaa mnatutia gas huko hivyo na wapige marisasi, waharibu magari na waishie bila any action taken. Juu so far ukiangalia pia au makarao wote hakuna msee ameishikwa. Tujaiambiwa hawa ndio waliattack, hawa ndio walikuwa magoons na hawa ndio walikuwa makarao. Tujaiambiwa kitu kama hiyo. All along inakuwa tu ni mchezo tu. Inakuwa tu IG anakaa anasema hivi, CS Murkomen anakuja anasema hivi, president pia anakuja anasema hivi. Yes, wanaikashifu lakini hakuna action. Inakaa ni kama pia makarao wanakuwa protected. Ni ma cover up tu. Since ile time ya wasee kupigwa kwa pool huko Nandi, ile ya ilikuwa ni wapi ni na huku Kikuyu, wasee kupigwa tena, wasee kupigwa risasi ovyo ovyo, ikahappen I think Kitengela ikahappen tena, ikahappen Nyeri, boy fulani akapigwa risasi na hawa wasee wawili. Kama hii ya Kitengela ilikuwa ni kwa klabu, so wakiwa kwa klabu maboy fulani wakaanza kuvuruga vuruga, ikakuwa warushwe nje, kurushwa nje, wakaanza kurusha mawe hapo hivyo. Kulikuwa na makarao wa DCI wakaanza kushoot tena. Vile hao maboi walihepa, makarao wakatoka nje wakawakimbiza, wakawashoot, wakamada boy mmoja, I think walimpiga risasi nne, na huyu mwingine mmoja kapigwa moja, kakuwa na mainjuries. So na hakuna action yoyote, tujaambiwa ndio walipiga na risasi wale wase wa Nyeri, makarao wawili wenye walishoot boy fulani hapo hivyo. Hawa wase wote je kuwa brought into books? Tujaiona hata tukiambiwa ni hawa na tunaenda koti na nini. So it seems pia makarao hapo hivyo kunafanya macover up hapa na pale. Lakini gava ni kama pia wanataka tuingize maji, wanataka kutu prepare mentally that kileta zogo yoyote tunaweza kuangusha pia, na kuna kitu yote itafanyika. Since Murkomen anawaambia that mtu yoyote akipigana risasi tutawa protect, sisi pia ni maloya. Makarao walienda na rampage ya kutupiga marisasi. The amount of deaths makarao wamekosa either kwa prison ama kwa cells wakuwa wameshika msee, either kwa streets ama kwa magari ama kushika wasee usiku na next day msee na pia amededi. Zimekuwa ni mob sana. So ni kama gava pia wanawa encourage kufanya hizo stuff, ndio by the time election inafika tujue ni kuvote na kurudi kwa nyumba. Juu mkitokea nje msee unaweza enda missing na hata unaweza kuuta hiyo onekana tena, ama tutakupata kama wamesha kumada. So hii ni kuonesha that itabidi sisi ndio tumekuwa rada sasa. Hii kura yetu ndio itatutetea hapa hivi, na tuchagua atachagua wenye watarudi warudi, na wenye watatoka watoke waende mtaa. Lakini president niko sure poa kwa lazima arudi. Kama kuna kitu nataka ku make sure ni kurudi. Juu pia kama utakasema kama vile tunangoja the return of Jesus Christ, hivyo ndivyo two term yake iko, lazima atarudi for the second term. Na hapo niko sure kwa determined pesa, niko sure wameweka backup fiti sana ya do. As much as wanaiba ndio as much as wata make sure wametumia do kurudi. Juu bila kurudi hawa si the next government kikuja different itakuja ku investigate vibaya sana. Niko sure hapa utashtukia do imeibiwa ni do mob. Lazima so wakuwe wako rada na make sure that wamerudi for the next second term. Lakini akirudi sasa, huyu msee sijui ni aje. Saa zingine huwa pia nikaa anafanya job, saa zingine ana pia ni kama afanyi job. So hatuwezi jua hata project zake ni gani, kama ameachieve anything. Saa zingine unaona barabara zinaendelea kutengenezwa, stadi ndio hiyo imeisha, lakini yenyewe ni 50-50. Juu during this time kuna wase wamekafunga mbaya sana, na wanaweza sema president pia anafanya job. Kuna wale wasi ndido wamekafunga walipewa project, na kuna wale wase wenye wanaona walitokwa, kuna do jobs haziko nini nini.
So itakuwa ni tricky sana yeye kurudi for the second term na bila kupiga kazi ni ngumu, but if amekuwa akipiga kazi na wase wa feel the effect ya kazi, niko sure anaweza mrudisha hapo hivyo. But the best combination nilikuwa nimecheki, hata tuseme kama on Sunday United Opposition walienda church huko hivyo Nyeri, na walikuwa almost wote, Martha, Gachagua, Kalonzo, nani pia, Gachagua pia alikuwa. So hawa wase wote wakiwa huko ilikuwa inaonekana ni kama unity na wakiunite vizuri wanaweza kuwa na force poa, 'cause hiyo backup hata vile ilikuwa ikakuwa ni Kalonzo for president na Matiang'i aende kama deputy, hiyo inaweza mbaya sana. Job hivyo Kalonzo hajai kuwa na mascandal scandal, so inakaa ni kama msee anaweza piga job pia ikipata deputy ana mambo mob, pia deputy ni kazi tu inapigwa. Niko sure gava inaweza kuwa iko much better than the past two governments tumekuwa nazo. And I think inaweza perform kuliko gava ya Uhuru na kuliko hii ya Ruto. But sasa hapo ni wana make sure wamekuwa united. Na msee yote anadai kudishi ni z. Ni wewe piga kazi. Kama unataka tukupea contract, utengeneze barabara na utengeneze barabara, definitely mnapata profit. Nyinyi mkule profit yenyu na sisi tupate barabara yetu. Ni sawa. But si kukuja mnakula do yote ya barabara na kuna anything si tunapata. So hiyo inaweza onekana inaweza kuwa kitu strong. Na hapo kazi niko sure inaweza pigwa. Msee bila manja. Ni kusema mimi na waprove anaweza fanya hii kazi, mrudishe term nyingine. Hapo niko sure wao wanaweza rudi. Na hiyo combination si mbaya. Ya Kalonzo na Matiang'i inaweza kuwa ni combination moja iko fit. So sasa mzigo wako nayo ni kukama out na kutuconvince sisi wote. Sasa hiyo unity iko sawa, ni sawa. Mtatufanyia nini? Juu pia hamwezi come tu hivyo tu mtuambie nini united, mnataka hii, mnataka ya, mnatufanyia nini? So kama vile Matiang'i alisema ata make sure free education imerudi, hiyo inaweza kuwa poa sana. Juu during that time ni watu wengi walikuwa wanaenda chuo. I remember watu wengi walikuwa wanaenda chuo. Juu hata wase walikuwa na join na uni za shule ingine yenye wewe ulikuwa una transferiwa huku unakuja kama umejoin. Ilikuwa ni time moja fiti sana. Juu iki happen, I think nilikuwa primary na hiyo time nilikuwa Moi Avenue, so hata street kids walichukuliwa wengi sana na children's home organizations wakaletwa machuo. So ulikuwa unapata class zimejaa vizuri, wasee kwa shule wanasoma. The effect ilikuwa ni effect poa sana. So if the same comes back na wafanye more time uni zikuwe ni free, inaweza kuwa iko poa. You provide good education na ni free, alafu health iko sawa na ni free, inaweza kuwa ni kuko fiti sana. But then pia nimecheki Wamuchomba hapo alikama out akasema SHA inafanya job, na Wamuchomba akosaidia president, alisema yako two term, na before alikuwa accused ya kuwa spy wa UDA, because hata Kimani Ichung'wah ameisema that all information wanapata kutoka kwa opposition wanapata through Wamuchomba. Wamuchomba hiyo time akakama out akakataa. Juu kuna event fulani pia ulikuwa ameenda pamoja, wase wakazua ni aje unaenda event za wase wa UDA. Yeye akasema tu walikuwa mabeshte. But after ame change tena kutoka opposition akaenda UDA, hapo ikaonekana by the way ilikuwa ni kani ukweli, yeye ndio alikuwa kwa spy. So at last akaamua acha niende side yangu roho tu safi. So yeye alidai that SHA inafanya job, but wase wa mlima walidanganywa ifanyi job ndio wasiregister. No wonder sasa hatupatangi treatment na nini zetu hazilipwi, hizo ma hospital bills hazilipwi, juu tulidanganywa ifanye, wase wakosa kuregister. But mi nadhani watu waliregister pia. Unajua mtu utry juu kuwa msick and unataka do, utatry all means, either maharambee nini, SHA pia utaijaribu. And mi pia hata niliregister kwa SHA, nikaregister hapo kanipea is it premium hasa naweza itaje hiyo yearly nitakuwa nalipa so 5 I think, ni yearly, yearly nalipa so 5. Since then sijailipa, lakini nitaiangalia tena, but nilikuwa eligible kunini hiyo health care, nikaregister kwa hiyo health care hiyo, which iko poa. If nitakuwa nalipa lipa hivyo na in case of anything gava ina cover the bigger chunk ya donya nitakuwa nalipa hosi, si nini mbaya. But hiyo kitu kiko in place vizuri sana inaweza kuwa poa. Pia wa improve mahosi na ma ambulance response iko sawa. Juu at times unapatanga tuko place that hakuna gari saa hizi, so if tukipiga ambulance ikam inaweza kuwa much better. Juu kama hapa saa hizi nikapiga ambulance within 2-3 minutes itakuwa hapa, ma paramedics watakuwa hapa na cheki cheki ni aje hivyo, wanakubeba hivyo, wanaweza kustabilize, wakuacha wanakuacha.
So inafaa inakuwa the same thing tu, kuna wase wa ambulance na nini, and all this ita create a lot of employment, because utapata kuna paramedics watakuwa kwa ambulance, kuna nurse kwa hosi, kuna madoki kwa hosi, kuna madriver kwa ambulance. So the amount of works zenye hu create na through hosi zinaweza kuwa ni mob sana. Nzuri ku make sure tu hizo ambulance ziko almost everywhere. Kukuwa na kaissue tu kurespond ni mbio sana, unaenda unashughulikia hiyo story na mnarudi. So inaweza kuwa ni fiti uendelee kudevelop the health sector hivyo, kujenga hosi mob, kuimprove zile zingine zikuwe hizo ma level 3, 4, 5, at least tuko na healthcare system iko poa. So if you can do all that and then mkuje mtuambie mnataka term ya pili ama mnataka tuwapee kazi, na mkuja na agenda iko sawa, manifesto yenyu iko poa, I think kazi mnaweza pewa. So anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia. Peace out.